Kila siku nakwambia acha utani lakini hausikii.
Utani gani kaka bwana? Unajua hapa tuko Somali.
Waitaka vita kwa sababu utani umeupitiliza.
Nataka nini? Vita tena. Acha hizo bwana. Twende twende uone. Twende.
Mwashtuka nini nyinyi? Kitu gani cha maajabu mlichokiona kule? Eh? Na wauliza ni kitu gani cha maajabu mlichokiona kule? Nini sasa ni nini? Ni kitu gani? Na wauliza. Ni kitu gani? Wapumbavu wakubwa nyinyi. Enukeni hapa. Enukeni. Kwenda zenu. Pitani mwende zenu huko. Kwenda zenu huko. Angalie kunguru wewe, mweusi ya kibinda mkoe.
Vipi kaka, ina maana hunioni ama?
Sio hivyo, nitokako siku nzuri, kuna bikizee.
Bikizee ndio nini sasa?
Ingekuwa vyema tungeongozana.
Wachana na mimi mwenye nitokako nimevurugwa.
Mimi nataka kumsaidia, kumbe ni boya. Acha akafe.
Jomba, jomba, jomba. Jomba, jomba.
Ah, shikamoo mkaka.
Marahaba, vipo jambo?
Jambo mjomba, nimemkuta.
Basi mjomba wako hayuko, ametoka kidogo, ameenda shamba.
Nilikuwa na mazungumzo naye mjomba, kama nitampata.
Kuna simu?
Sina simu hapa.
Subiri kidogo.
Nani anapigia huyo? Simu sasa maajabu sasa sema pokea, kumbe ndo wakati. Hello?
Hello, mume wangu jambo? Salama, lakini huku mjomba wako ankuja.
Mjomba. Atakuwa na shida gani tena?
Anaonekana mwenye taharuki. Vipi unaweza fika saa hii?
Ah, sawa sawa, naja naja. Ah, sawa naja. Mjomba tena. Atakuwa na nini tena? Sawa, acha niende kamsikize kwa sababu masuala mengine haya ni ulimwengu.
Ngoja mjomba wako kitu mjomba wangu, toka hapa kuna baridi. Basi kaa hapa, mimi naendelea na kazi za ndani, sawa? Umsubiri.
Mjomba. Nasikia mjomba wako amekuja na pressure, nashindwa mjomba na nini tena huko.
Nitokako si kwema mjomba.
Yeah.
Kuna matatizo.
Ah, sawa, hakuna shida. Sasa. Mama Faima, hebu nisaidie na maji.
Mume wangu.
Nisaidie jagi la maji na kiti. Hili jua la waka. Ah, sawa.
Mwingine hapa. Acha niendelee na kazi ndani.
Ah, sawa. Ah, sawa. Niambie sasa mjomba.
Nitokako si kwema mjomba. Kuna shida.
Si kama kivipi? Tulia mwanzo, tuliza jazba. Unajua tatizo mjomba. Nakumbuka nilikupea wasia wangu na ukaniahidi ya kwamba utafanyia kazi. Lakini kitendo ulichonionyesha sikufurahia hata kidogo.
Mjomba, kama vile nilikwambia, yule mwanadada hatuna mahusiano naye yoyote, japo urafiki tu umepelekea watu mimi na yeye kutushuku vibaya.
Hivi nadhani mjomba, yale yote unayoyafanya mimi unaweza nidanganya kweli? Yale yote ambayo unayafanya sisi tulishapitia kitambo. Tuseme ni uzee tu na umri mahali umefika ndo hatuwezi rudi kule tena. Na ile kupuuzia huu wasia wangu, na ndio maana leo umekuja na pressure na jaziba hapa kwangu kwa sababu ulipuuzia. Nataka nikwambie hivi mjomba, usiwe kama chura. Maana chura wakati wote si muogaji. Kazi yake ni kukaa tu ndani ya maji na mwisho kuishia huishia kuwa na vipele mwili mzima. Haya.
Kaka,
Naam dada.
kuna jambo natamani kuambia lakini nashindwa.
Jambo gani hilo?
Ndoto kaka.
Ndoto?
Ndiyo.
Ah, ndoto gani tena?
Inatisha.
Sawa, sasa kama inatisha, Washindwa kunieleza mimi kakako? Tambua fika kwamba mimi ndo mtu pekee ambaye nimebaki kwenye hii familia. Mimi ndo mama, mimi ndo baba. Eh? Ama kuna mtu mwingine ambaye unaweza kumwambia matatizo yako?
Hapana kaka.
Sasa kama hapana, mbona ushinde sasa?
Naota nafanya mapenzi.
Du, mapenzi tena?
Ndiyo.
Ama tayari ndo umeshapata hivi boyfriend vyenu hivi vya humu humu mtaani. Sasa umemweka kwenye kichwa ndo kila siku namfikiria.
Nilijua tu kaka utafikiria hivyo, lakini mimi wala sinayo.
Aya basi ni sawa mdogo wangu. Nipatie muda, mimi nitajua nini cha kufanya. Sawa mdogo wangu?
Sawa.
Baba. Baba. Baba.
Na nini tena Sande?
Baba.
Kuna nini tena? Mbona una shangaa shangaa una mshtuko shtuko namna hii? Kwani una shida gani mwanangu?
Tatizo lipo baba.
Tatizo gani tena?
Najua tarajia nikuletea majibu ulikuwa nituma. Lakini majibu yenyewe yameenda kinyume na nilivyotarajia. Nimeenda kwa kina Mamon kama ulivyoniambia.
Ndio.
Nimefika kwa kina Mamon, nimempata dada yake yafagia. Nikamuuliza, Mamon nimempata? Kaniambia ndio yuko ndani. Nikamwambia kanitie. Akaenda kunitia, ghafla mama yake akaingia. Mimi nikamsalimia kwa heshima. Lakini sasa yeye akaanza tu kunifokea na kuniambia, mbona unakoroga vijumba vya watu, fuata kula tu.
Huyo mama sasa?
Ndio huyo mama.
Unamjua jina lake?
Ya, nalikumbuka.
Anaitwa nani?
Anaitwa Biuba.
Biuba? Una hakika ni Biuba kweli?
Ndio Biuba.
Oh. Sawa, acha nipumzike kidogo hapa ndani, tutazungumza baadaye.
Mambo shoga yangu.
Poa.
Ni kitambo unifikie hapo kunisalimia, kulikoni?
Acha tu. Ni venye nasikia tu maneno huko nje majirani wakiongea kuhusu mamako eti ni mbaya. Wewe afukuza watu kwenu ndio maana wasiji.
Mamangu ni mbaya, afukuza watu. Alifukuza nani tena hapa kwetu?
Nilisikia nao majirani huko njiani.
Mimi hayo nayo sijasikia, lakini watu wahenga wanavyosema kibaya ni changu, kizuri ni cha mwenzetu. Sasa kibaya nikifanyeje na ni changu na bado ni mamangu? Haya, lakini ni sawa.
Kwanza mamako yuko?
Hayuko, yeye ameenda zake vikobani huko. Hayuko.
Tusiongelee sana. Sija akaja kupata hapa akanifukuza, Kaanza kunipiga viatu.
Lakini pia rafiki yangu, acha nisigairi. Unayosema ni ukweli. Mamangu siku hizi amebadilika sana hapa nyumbani, pia mimi mwenyewe simuelewi. Kama kakangu mwenyewe kambadilisha jina kutokea Mamoni sasa hivi amuita Zuchu. Yaani simuelewi kabisa, yaani yakaa ni kama ambaye amechanganyikiwa mamangu. Mimi hadi simuelewi mimi. Ah, lakini sasa nitafanya nini? Ni mamangu, nitabidi nimevumilia.
Pole rafiki yangu.
Haya, sawa.
Lakini itabidi niondoke tu haraka haraka hapa, sije mamako akajanipata kanipiga piga viatu.
Ni sawa basi.
Nami naenda.
Haya, bye.
Kwaheri, nitakuja kufuata baadaye tuende kisimani.
Haya, bye.
Haya matunda mazuri sana yamembadilisha mwanangu Zuchu. Wacha nimtume dukani akaonekane hiyo jishepu lake. Zuchu! We Zuchu we! Zuchu! We Zuchu nakuita usikii? Angalia jisura lake.
Ulikuwa dani sisikii. Ulikuwa dani sisikii. Yaani mtoto wako anshusha hadhi.
Mimi nataka nikutume sokoni kanunue matunda. Alafu niambia alikuwa sisikii. Kwenda zako huko. Toka enda zako. Toka. Lina. Lina.
Abe mama.
Njoo mwanangu. Mwanangu Lina wewe. Njoo mwanangu. Unajua mwanangu, nataka uende zako sokoni ukanunue matunda.
Na mama siku hizi apenda matunda.
Matunda ni mazuri, yanajenga afya. Mwanangu Zuchu kwa mwanaji yamembadilisha.
Namuona.
Nataka ukanunue matunda mwanangu, ulete. Sawa mwanangu?
Sawa.
Fanya haraka.
Sawa mama.
Ukichelewa utakiona cha moto.
Nyamanga dan auzma nyama. Karibuni. Toeni viatu. Nyamanga dan auzma nyamanga dan auzma. Kaa hapa kijana. Nyamanga dan auzma nyamanga dan auzma nyamanga dan auzma nyamanga dan auzma nyamanga dan auzma. Karibuni vijana. Siogope.
Unaonekana kijana mtu wa kupinga, ila umrahisi na kuamini vitu. Niposa ukaamini mapenzi uliyoyaota, ila ukashangaa na ulichokiona mwisho.
Wala siwezi kupinga mtaalamu. Niko na hamu ya kujua maana sahihi ya ile ndoto.
Ama kweli kikulacho kinguoni mwako.
Tumboni mwangu. Basi tafadhali nakuomba tusaidie, hii ndoto inaniumiza moyo.
Tusaidie mganga, tumetoka mbali, tuombe usaidizi wako tafadhali.
Mimi kuwasaidia lazima tuanze Kudhibiti landmines.
Landmines ndo nini sasa hizo?
Nyamakaliwa, nyamakaliwa, kimete, nyamakaliwa, okimete, nyamakaliwa, okimete. Landmines ni vilipuzi vinavyotegwa na wachawi, hasa kwenye njia panda.
Sasa tutazitegua vipi?
Kudhibiti hizi nitaangalilia dawa. Masharti yake, msionge na mtu yoyote njiani.
Sawa, na hii tutatimiza mganga.
Sawa. Chukua dawa. Nendeni. Makaliwa, nyamakaliwa, kimete, nyamakaliwa, kimete, nyamakaliwa, okimete, nyamakaliwa.